Shedafa, hata mimi haikuwa rahisi kumpata shangazi yako. Haikuwa kitu chepesi. Kuna muda nilitukanwa, kuna muda nilisemwa, na hii yote ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Aliyekwambia kwamba mapenzi sio pesa, huyo anakudanganya. Kabla ya kumiliki mapenzi, unachotakiwa kwanza umiliki pesa ili uweze kuyamudu hayo mapenzi. Natamani sana kumjua huyo ambaye wewe anakusumbua. Natumaini muda ukifika nitamjua. Shedafa, historia ya simba isipoandikwa na simba mwenyewe ikaandikwa na mwindaji, basi hadithi hiyo itamtukuza mwindaji. Nina mengi sana nahitaji kuzungumza na wewe. Ni vyema ukanisubiri hapa ili nipate kukueleza.
Mia, unavyofanya unaniumiza, mia, unaunguza kuna kupuriza, mia.
Ya. Mwaka 1990 hatakuwa amekwenda wapi? Shedi? Hakuna anayeweza kuvunja ukuta wa mapenzi. Natakiwa kufanya jambo ili kumwokoa mjomba wangu.
Halo.
Hello.
Hello.
No.
Vipi? Umefanikiwa?
Oh, nashukuru lile swala nilifanikiwa, lakini mpenzi wangu, siku zote ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa basi hakika atazaa dume. Zile hela zote niliweza kuporwa na watu wasiojulikana. Mpaka nilipo niko njiani ili nipate msaada wa lori ndo narudi nyumbani, mpenzi wangu.
Yaani kwamba hizi zimeibiwa
Ndiyo mpenzi wangu.
500,000, 500,000 zote zimeibiwa. Kwani ng'ombe maskini barakaje ile?
Malaika, naomba uje nje tuzungumze mara moja.
Mimi
Naomba njoo nje tuzungumze mara moja.
kwani wewe nani?
Shedafa,
Shedafa.
najua utajiuliza sana kwa nini niko hapa usiku huu, lakini nataka nikuambie kwamba nimekubali na niko tayari kuwasaidia, na naomba leo niwepo hapa ili kesho asubuhi mapema tuweze kuongozana Twende nikafanye kile ambacho nyie mnahitaji mimi nikifanye. Utajiuliza sana kwa nini nimeamua hivi. Majibu yake, nafanya hivi kwa sababu nimegundua kwamba moyo wenye furaha ni dawa kwa moyo wenye majonzi.
Siwezi sema hujawahi nipenda, mana kujali kwako ndo nikazama, mwewe hawezi kubeba ndama, nikajipa matumaini. Kusema nikumbe mabaya, usome umbwa na haya, na mimi siku moja utakumbuka mema yangu.
Baba Yaga, mume wangu, kwani umetoka chumbani umekuja kukaa hapo? Kwani bado una swala lile lile la mpwa wako ndio lilokufanya kuniacha chumbani ukuje kukaa hapo?
Mama Yaga, ni vyema kama una usingizi ukaenda kulala. Nahitaji muda wa kupumzika na kubaki mwenyewe, kwa sababu niko nazungumza na majini yangu ili kuweza kujua mpwa wangu atakuwa amekwenda wapi. Ya.
Mume wangu, huu ni usiku sana, ni vyema twende tukalale. Alafu mimi na mpwa wako ni nani zaidi?
Kimya, chinga! Usije ukasubutu kumfananisha mpwa wangu na vitu vya kipumbavu. Mpwa wangu ni bora kuliko wewe. Wakati marehemu mama yake ambaye mimi ni dada yangu aliniachia wakati mjomba wangu yuko mdogo, kwa hiyo nilimlea kwa tabu. Mimi nikimnyanyasa sasa hivi sijui mjomba wangu ni wapi ambapo alipo. Nikae kimya, nilale, usingizi nautolea wapi? Nitakaa hapa, nitazungumza na majini yangu ili niambie mjomba wangu uko wapi. Kwa usalama wako ni vyema ukaenda kulala.
Sawa mume wangu, nilikuwa naomba unisamehe kwa kumfananisha mpwa wako na vitu vya kijinga. Naomba twende tukalale, ila swala la mpwa wako tutalishughulikia kesho.
Sawa, sawa, sawa. Tangulia, nakuja. Unajua mara yangu mama yako.
Siwezi sema hujawahi nipenda, mana kujali kwako ndo nikazama, mwewe hawezi kubeba ndama, nikajipa matumaini. Kusema nikumbe mabaya, usome umbwa na haya, na mimi siku moja utakumbuka mema yangu. Maana kawaida yetu binadamu tumeumbiwa kusahau. Kama beki tatu mindo beki, venye nakupenda vielezeki, ubao umefutika wendo chaki. Ama bati sina imefifia, umefuata nyama jina, umenikimbia. Nakumisi mpaka naogopa, naogopa mama, nakumisi nakuna bila kukota, nakuna bila kukota.
Shedi, nimekuita mara tatu mjomba wangu. Shangazi yako ameshapika chakula, unapaswa kuja kula. Shedi, haya mambo ambayo unayoyaona haya yapo. Yapo tangu enzi na enzi, tangu karne na karne. Tangia kipindi cha Malkia Elizabeth haya maswala yalikuwepo. Wewe unafanya kurudia tu. Alikuwa Jack na Rose. Wewe sio wa kwanza kwa limbukeni wa mapenzi. Shedafa, kitu ambacho umekifanya ni kunivua nguo mjomba wako. Huko ni kunivua nguo. Wewe unadhani mama yako huko alipo, huko mbinguni ananichukuliaje mimi? Ananiona mimi baba yake sina akili, mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu, lakini yote ni kwa sababu yako. Shedi, ulichokifanya ni upuuzi wa kupuuzwa. Chinga sana. Wewe kichwa chako kitakuwa kina minyoo. Wewe utakuwa una fingers. Wewe utakuwa una ubongo mchafu. Utakuwa una akili Shedi.
Unawezaje kwenda kuriski maisha yako kwa ajili ya mwanamke? Ya. Yaani yeye make sense. Shedi, umenitia aibu. Unadhani watu wakisikia kwamba wewe umetoa figo kwa sababu ya mwanamke, mimi Baba Yaga nitachukuliwaje hapa kijijini eh? Watu watanielewaje mimi kwamba nimeshindwa kukuhifadhi, nimeshindwa kukulea kwenye maadili, mjomba wangu? Shedi. Oh.
Nisamehe sana mjomba wangu, lakini pia nisamehe sana mama yangu huko ulipo. Yanayonifanya niwe hivi ni mapenzi tu, ni mapenzi tu mjomba.
Siwezi sema hujawahi nipenda, mana kujali kwako ndo nikazama, mwewe hawezi kubeba ndama, nikajipa matumaini. Sema nikumbe mabaya, usome umbwa na haya, na mimi siku moja utakumbuka mema yangu, maana kawaida yetu binadamu tumeumbiwa kusahau. Kama beki tatu mindo beki venye na kupenda vielezeki, ubao umefutika wendo chaki, ama bati sina imefifia, umefuata nyama chini.